Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2025. Kitabu chetu tunachojifunza mwaka huu kinasema Mwinue Yesu Juu. Leo tunaenda kuianza Machi 1 ya mwaka wa 2025. Katika mwezi huu wa tatu tutajifunza mada kuu inayosema Mwinue Yesu Juu kama mwana wa Adamu. Hebu tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninalitukuza jina lako kwa namna ambavyo unatupenda na kutujali. Umetulinda na kutuongoza hadi siku hii ya leo. Kwa namna ya pekee sana umetupatia nafasi ya kujifunza neno lako tena asubuhi hii. Jina lako litukuzwe. Tunaleta haja zetu mikononi mwako, tukiamini kwamba wewe utaendelea kututendea yaliyo mema sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Leo ni Machi 1, mada ikisema Kristo alijitwalia asili ya mwanadamu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kama mtu anayeelewa somo lake, Yohana anaonesha uwezo wote kuwa ni wa Kristo, na ananena kuhusu ukuu na enzi yake. Anaonesha mwako wa miale ya Mungu ya ukweli wa thamani, kama nuru kutoka kwenye jua. Anamwasilisha Kristo kama mpatanishi pekee kati ya Mungu na wanadamu. Fundisho la Kristo kuutwaa mwili wa kibinadamu ni fumbo, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Hili ni fumbo kuu la ndani sana la utauwa. Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu. Kristo alijitwalia asili ya ubinadamu, asili iliyo chini ya asili yake ya kimbingu. Hakuna kiwezacho kuonesha tendo la kujishusha hadhi kwa Mungu kama hili. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yohana anawasilisha somo hili la ajabu kwa usahili mkubwa hivi kiasi ili wote wapate kuelewa wazo lililowasilishwa na kuangaziwa nalo. Kristo hakuchukua hali ya ubinadamu kama kiini macho, aliichukua kwa hakika. Alikuwa na asili ya kibinadamu kwa hakika. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Alikuwa mwana wa Mariamu, alikuwa wa uzao wa Daudi kulingana na nasaba ya kibinadamu. Anatajwa kuwa mwanadamu, tena mwanadamu Kristo Yesu. Paulo anaandika, kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Lakini wakati neno la Mungu linazungumzia ubinadamu wa Kristo alipokuwa duniani, pia linaongea wazi kuhusu uwepo wake kabla ya hapo. Neno alikuwepo kama nafsi ya Mungu, yaani kama mwana wa Mungu wa milele, akiwa na umoja na ushirika na Baba yake. Tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano, yeye ambaye kupitia kwake mataifa yote ya dunia, Wayahudi na watu wa mataifa, kama wangemkubali wangebarikiwa. Neno alikuwa na Mungu, na Neno alikuwa Mungu. Kabla ya watu au malaika kuumbwa, Neno alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Mungu na Kristo walijua tangu mwanzo juu ya kuanguka kwa Shetani na dhambi ya Adamu kupitia nguvu za udanganyifu za mwasi huyo. Mpango wa wokovu uliundwa ili kuwakomboa wanadamu waliopotea, kuwapa fursa nyingine. Kristo aliteuliwa kuwa mpatanishi tangu mwanzo wa uumbaji wa Mungu, akisimamishwa tangu milele kuwa mbadala wetu na dhamana yetu. Kabla ya ulimwengu kuumbwa, ilipangwa kwamba uungu wa Kristo ungevikwa ubinadamu. Mwili, alisema Kristo, uliniwekea tayari.
Lakini hakuja katika umbo la kibinadamu mpaka wakati ulipotimia. Ndipo alipokuja ulimwenguni mwetu akiwa mtoto mchanga huko Bethlehemu. The Review and Herald, Aprili 5 ya mwaka 1906. Kumbuka hii ni Machi 1, mada ikisema Kristo alijitwalia asili ya mwanadamu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.